BMG, pamoja daima.
Kwa majina naitwa Flora Magabe, kwa taaluma ni mshauri nasaha pamoja na mwanahabari wa kusomea kabisa. Nimewiwa na kusukumwa kuja kuwania nafasi ya wafanyakazi kutokana na changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba, ikiwa kwanza maslahi yao, na ukiangalia ukanda wote huu wa kanda ya Ziwa, wafanyakazi wengi wamekuwa wakitaabika sana, na ukikuta wana mashauri yao ambayo yamekuwa yamepata rufani katika kanda ya Ziwa, umekuta hawana mtu wa kuwasemea. Bahati nzuri mimi nimekuwa katibu wa mbunge jimbo la Nyamagana, kwa hiyo nimekuwa nikiona wa namna gani mbunge wa jimbo la Nyamagana akielemewa na wafanyakazi wengi wa kanda ya Ziwa, kwa sababu hapa nimekuwa kama ni center, wamekuwa wakija kuhitaji kusemewa shida zao. Lakini hii ni kutokana tu kwa sababu wao hawana sehemu ya kufikisha mawazo yao na changamoto zao. Kwa nikasema kwamba mbali ya mimi kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, mwaminifu, mwananchi mzalendo, ninayependa nchi yangu, basi nijitokeze kwenye nafasi ya wafanyakazi ili niwawakilishe kutokana na tabu wanazokutana nazo, lakini pia kuwasemea kwenye maslahi yao, lakini kuangalia zile bajeti zitakazokuwa zinapigwa, zinazopitishwa, basi ziwe zinapitishwa kugezwa kuwa favor wafanyakazi. Sisi wote tunaelewa kwamba Tanzania yetu imeingia katika uchumi wa kati, lakini uchumi wa kati haujafika tu wenyewe wenyewe vile vile bila wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi ni nguzo imara katika kulifanya taifa kuwa imara, kujitegemea. Lakini sisi tunapoiangalia Tanzania ya Magufuli au ya Tanzania ya sasa, ni kwamba tunataka tupige ile ya baada ya uchumi wa kati, tujielekeze sasa kuimarisha uchumi wetu, tuingie katika uchumi wa kwanza. Lakini haya yote hayatafanikiwa kama hatuna wawakilishi wa kuwasemea hawa wafanyakazi maslahi yao, lakini kuangalia hata sera zinazotungwa basi ziwe zinawafeva, lakini kuangalia hata sheria zinazotungwa basi ziangalie maslahi yao kwa ustawi mzima wa taifa letu. CCM oye! UWT